Habari mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nchini Tanzania, Said Meck Sadiki, amewataka wafanyabiashara katika eneo la Kariakoo kurudi mara moja na kuendelea na biashara zao na kuacha kusikiliza upotoshwaji unaofanywa na baadhi ya watu juu ya matumizi ya mashine za kukusanya kodi za EFD. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Sadiki amesema kumekuwa na kundi la wafanyabiashara ambao wamekuwa wakiwapotosha wenzao juu ya matumizi ya mashine hizo kwa lengo la kutaka kukwepa kulipa kodi.
Nimeomba wafungue maduka na ni matumaini yangu kwamba watakuwa wasikivu kufungua maduka hayo ili wananchi waendelee kupata huduma wakati tunatafuta kitu ambacho ni cha mwafaka. Lakini niwaombe, kuna wenzetu ambao tayari walikuwa wanatumia mashine hizi, pametokea vitisho kwamba nyinyi mkifungua mtakiona cha mtema kuni. Huu ni uhalifu. Huu ni uhalifu. Na wataka kama kuna mtu anaona hawezi kufungua biashara yake kwa sababu TRA wanaendeleza mfumo huu wa hiyo ni kwa baadaye, lakini kwa sasa na hakika tuna nani. Ila kwa yeyote yule kama ana sababu zake asimtishe mtu mwingine ambaye alikuwa katika mfumo huo mzuri tu wa kufanya malipo kupitia mashine hizi za EFD. Waachwe wafanye biashara yao, watumie mashine hizi bila vitisho, bila manyanyaso kutoka kwa mtu yeyote.
Tuendelee na Kurasa. Vijana nchini Tanzania wametakiwa kuchangamkia uwepo wa fursa katika masuala ya sayansi na teknolojia ambazo wanaweza kuzitumia kwa ajili ya uvumbuzi na hivyo kutengeneza ajira. Kaimu mkurugenzi mkuu wa Tume ya Sayansi na Teknolojia Dr. Nicholas Nyange amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa kongamano la kitaifa linalojadili namna ya kuibua na kuendeleza vipaji vya kisayansi vinavyohitajika katika kuinua teknolojia ya habari na mawasiliano nchini Tanzania.
Haya ni mafanikio makubwa kwenye tume, na hili ni jambo ambalo sasa hivi tunajaribu kulipanua ili tuweze kushirikisha vijana wengi zaidi ambao wanajiunga na kwenye upande huu wa teknohama.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeridhia kuundwa kwa baraza la wafanyakazi katika chuo hicho ili kujiunga na chama cha wafanyakazi wa elimu ya juu Tanzania, hali itakayochangia kuongeza ufanisi wa wafanyakazi wa chuo hicho. Akizungumza mara baada ya kusainiwa mkataba huo, makamu mkuu wa chuo cha Dar es Salaam Profesa Rwekaza Mukandala amesema baraza hilo linashiriki katika vikao mbalimbali vya maamuzi ya chuo hicho.
Wafanyakazi wajue kuna baraza lao, kuna chama chao ambao kinawawakilisha, kuna wajumbe wao watakuja kwenye baraza, watakaa, tutakaa wote hapa, tutajadiliana, mawazo yako itakwenda mpaka kwenye vyombo vya juu kabisa vya maamuzi ya chuo kikuu. Mimi nadhani pia itaamsha ari ya kufanya kazi na kuwajibika na wafanyakazi kujisikia kwamba wao ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Sehemu za kazi kama wafanyakazi hawashirikishwi kama sehemu kubwa ya utendaji, kidogo inaweza katokea migogoro na kuzorota kwa baadhi ya mambo, kitu ambacho hatukitegemei. Tunategemea kutoa ushirikiano mkubwa kwa management ya chuo pamoja na sisi kuhakikisha tunafanikisha malengo makuu ya serikali, ya taifa letu, pamoja na maslahi bora kwa wafanyakazi wetu, na tutoa ushirikiano wa kutosha kwa management yetu kama tulipofikia hapa leo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa imedhaminiwa na